Na ndugu zangu, mwenye macho ya mbili tazama, serikali ya awamu ya tano katika swala la udhibiti wa fedha za umma, kila mtu anaona kazi ambayo inafanyika. Ni serikali ambayo haina kigugumizi. Kwa hiyo tunapopata mapendekezo ya CAG kwetu sisi inatupa chachu ya kuendeleza kazi nzuri ambayo imekuwa inafanywa na serikali ya awamu ya tano. Na niwahakikishie Watanzania kwamba mapendekezo yote ambayo yametolewa na CAG kuhusiana na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Elimu, yote tutayafanyia kazi kwa ukamilifu, kwa sababu ni dhamira ya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba tunabana matumizi yasiyokuwa ya lazima na kuyafuta kabisa yale ambayo sio ya lazima. Lakini pia tunachukua hatua kwa watendaji ambao wanakuwa hawazingatii taratibu za fedha za umma. Baada ya maelezo hayo, ningependa kuzungumzia baadhi ya hoja ambazo amezizungumzia CAG. Kama nilivyosema, hoja zote tunazichukulia kwa uzito wake na zitafanyiwa kazi kikamilifu. Ningependa kuzungumzia swala la kuchelewa kuhusu urejeshaji wa mikopo na ukusanyaji wa madeni. Ndugu wanahabari, katika taarifa ya CAG imeonyesha kuwa makusanyo ya mikopo iliyoiva ya wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa kati ya asilimia 32 na 48 katika kipindi cha mwaka 2012-13 hadi 16-17. Lakini taarifa hii imeonyesha pia kwamba kati ya mwaka 2015 na 16 na 16-17 makusanyo yaliongezeka na kufikia bilioni 20, kutoka bilioni 28 hadi bilioni 116. Narudia, kati ya mwaka 2015-16 hadi 16-17 taarifa ya CAG inaonyesha kuwa makusanyo ya marejesho ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka kutoka bilioni 28 hadi bilioni 116. Yaani hiyo ni kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo hii, ndugu zangu, ni ongezeko la zaidi ya asilimia 300. Kwa hiyo mnaweza mkaona wenyewe na ni kipindi gani. Imeanzia 15 16, kipindi ambacho serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani. Lakini pamoja na mafanikio hayo, pamoja na kwamba tumeongeza makusanyo na kuweza kufikisha bilioni 116, lakini bado nakubaliana na CAG kwamba haya makusanyo hayatoshelezi, bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Na mahitaji ya mikopo kwa wanafunzi ya elimu ya juu ni makubwa sana. Wapo vijana wengi ambao bado wameendelea kuhangaika. Kwa hiyo kama kuna fedha ambazo zinahitaji kukusanywa, niendelee kusisitiza kwamba management ya bodi ya mikopo ihakikishe kwamba ukusanyaji wa mikopo unaboreshwa zaidi, ili pamoja na ongezeko la asilimia 300 tuweze kuendelea kukusanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wizara imepokea maoni na mapendekezo ya CAG, na niwahakikishie Watanzania kama ambavyo tumeweza kuimarisha na tukapata hayo mafanikio kuweza kuongeza kiasi cha makusanyo kutoka bilioni 28 mpaka bilioni 116. Niwahakikishie kwamba hii taarifa ya CAG inatupa chachu ya kuimarisha zaidi mikakati yetu ili tuweze kukusanya zaidi na kusudi wa Tanzania vijana wengi zaidi waweze kunufaika kwa kupata hizi fedha ambazo zinakuwa zinarejeshwa. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua, maana hii ripoti ya CAG imeishia Juni 2017, lakini naomba niwaambie Watanzania tumeendelea kuchukua hatua, na ukiangalia ukusanyaji wa mikopo katika mwaka wa fedha 2016 2017-18, yani mwaka huu wa fedha ambapo tupo, hadi kufikia Machi tulikuwa tayari tumekwisha kusanya shilingi bilioni 132 ambayo tayari tumekwisha vuka lengo la mwaka mzima. Lengo letu lilikuwa tukusanye bilioni 130. Kwa hiyo hadi kufikia Machi tayari tumekwisha vuka lengo, tumekusanya bilioni 132. Kwa hiyo kwa maana hiyo mpaka kufika Juni bado tuna miezi mitatu, makusanyo yetu yatakuwa yameongezeka. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba ongezeko kutoka 2015-16 lilikuwa kwa asilimia 300, lakini bado ongezeko katika mwaka huu ambapo 2016-17 tulikusanya bilioni 117, hii 17-18 nadhani tunaweza tukagonga mpaka karibia bilioni 150. Kwa hiyo ndugu zangu, takwimu huwa hazidanganyi. Nadhani mambo yanaonekana wenyewe kwamba hii swala la urejeshaji wa ya mikopo serikali ya awamu ya tano inaisimamia kwa nguvu zake zote, na mafanikio yanajionyesha kwa kiwango cha fedha ambacho tumekuwa tunakusanya.